Elimu ya mihadhara, mijadala mbalimbali, kufikisha hoja kwa wale wasiokuwa Waislamu na darasa maalumu za wahadhiri mbalimbali kote duniani. Hii ni Daawa Online TV. Ama bado, watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki ili iweze kuja kushinda. Ndugu zangu, baada ya taarifa nyingi mbalimbali ambazo zimeenea katika mitandao hususan zinazomhusu ndugu yetu, niseme ndugu yetu katika imani, ndugu yetu Dr. Mwaka, ambaye imekuwa ni malumbano, lakini pia imeonekana pia kutokuwepo na utomvu wa adabu kwa viongozi wa dini. Sisemi kwa kumlaumu, lakini lengo langu nahitaji nifundishe, kwa sababu wapo watu, wapo mashehe mbalimbali wamejibu hizo hoja, hasa katika kueleza namna gani kwamba Dr. Mwaka amekosea katika yale maelezo yake. Na mimi nitaangalia pointi za msingi sana, na lengo langu sio ushabiki, lengo langu ni kutaka kuelimisha jamii ifahamu, ielewe umuhimu wa viongozi wa dini. Hatukatai ni kwamba sisi wanadamu tunao madhaifu, tunayo makosa ambayo tunayafanya, mengine aidha kwa makusudi au mengine pia kwa bahati mbaya. Hakuna ambaye mkamilifu, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah peke yake. Hatukatai katika hilo, lakini pia zipo adabu za kufikisha ujumbe, na ndio maana nasema pia kazi ya dawa si kila mtu kuwa anaiweza, hata kama wewe ni shekhe mkubwa vipi. Kazi ya dawa si kila mtu anaiweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, ukisoma surati Yusufu ni aya 118. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, yeye anasema na sisi ndio amri ambayo tumeamrishwa sisi Waislamu. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Katika aya hiyo Allah anasema maneno haya matukufu kwamba qul hadhihi sabil, sema ya Muhammad kuwa hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, kwa ujuzi wa kweli, wa subhanallah, na ametakasika Mwenyezi Mungu, wama ana minal mushrikin. Kwamba aya mwisho namaliza kwamba mimi si katika washirikina. Lakini hapa katika aya katikati kuna maneno hapa nimeacha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaambiwa maneno hayo kwamba analingania kwa ujuzi wa kweli, ana wa man taba'an, kwamba mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nafanya hivi na wale kunifuata wafanye hivyo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kazi ya kufanya dawa ni kazi na ni jukumu la kila Muislamu, lakini si kila mmoja anaweza kufanya hilo, japo ni jukumu letu sisi sote, lakini pia wapo watu ambao wanatakiwa wafanye kazi hiyo, pamoja kwamba wote tunahusika, lakini wengine watahusika aidha kuchangia katika hiyo kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitachosababisha kwamba wao wengine wanahusika kuchangia kuwezesha na wale wenyewe kuwezeshwa ili waweze kuifanya kazi ya dawa ni kwamba kuna kitu hapa kwa sheria Mwenyezi Mungu ameiweka, kuna viwango ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka, kwamba wakati Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qul hadhihi sabil, sema ya Muhammad, waambie watu kwamba hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Kwa hiyo kumbe si kila mtu ambaye anaweza, japo ni Muislamu, kwamba lazima naye alinganie, kwamba inatakiwa kazi hii uwe na ujuzi pia, si kwamba kila mtu kuwa anaweza. Sasa kuna watu wamejaribu kutoa shutuma kwamba katika madai ya wajibuji ambao wameelezea sakata hili kwamba kwani lazima anayesema lazima awe shekhe? Hapana, kwamba lazima awe na ujuzi na taaluma ya kile ambacho anakizungumza. Lakini jambo la ajabu ni kwamba wametokea watu wanakuja kumkosoa shekhe wa mkoa. Katika kukosoa kwao hawakosoi kwa maana ya kutengeneza, wanakosoa kwa maana dalili zinaonyesha ni chuki. Mfano, kuna ndugu yetu mmoja, yeye mwenyewe amejitangaza kabisa, sitaki kumtaja jina, amejitangaza kabisa kwamba mimi nimetoka kijijini huko mbali kabisa, kwa nimekuja Dar es Salaam, niko Dar es Salaam, nimekuja kumjibu shekhe kwamba tumemuona katika mitandao ana kawaida ya kujikweza, sijui anatafuta kiki. Sasa mimi nashangaa kwamba wewe umetoka kijijini umekuja mjini, Kwa hiyo umekuja kumkosoa shekhe, lakini hicho unachokosoa nini? Kwa sababu kiini cha kile tatizo ambalo shekhe yeye alirekebisha, ni kiini cha ile tatizo ni kuna mtu ambaye ni Dr. Mwaka, kuna maneno ameyazungumza ambayo alikuwa anapotosha jamii ya Kiislamu. No, na shekhe kuna maneno amerudia rudia, wama duaul kafirina illa fi dhalal. Na pia katika klipu ya Dr. Mwaka walioirusha klipu hiyo wanaonyesha kwamba maneno hayo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati haya maneno shehe wetu wa mkoa anayazungumza, wama duaul kafirina illa fi dhalal, yakawa yanarudiwa rudiwa. Lakini kuna maneno shekhe anasema kwamba shekhe wa mkoa anasema sisi tuna ibada zetu na wao wana ibada zao, wama duaul kafirina illa fi dhalal. Na hii alichonukuu sio maneno ya shekhe, alichonukuu ni aya. Sasa hii point naona watu wanaikwepa, wanakuja wanalaumu. Sasa mnalaumu kitu gani wakati shekhe alichokizungumza amezungumza na ameisoma aya? Ni aya gani tutaisoma hiyo aya? Sasa ninahisi kwamba hata shekhe aliyejiita kwamba amekuja kumkosoa shekhe wa mkoa, inawezekana pia na hii aya pia haijui au kasahau, ni kwa sababu ya uchovu. Sasa unaposema kwamba Sheikh Alhadi Mussa anatafuta kiki, anatafuta kiki kwa nani? Sasa inaonekana ni vichekesho kwamba inawezekana wewe ndio unatafuta kiki, kwa sababu wewe unasema kwamba umetoka kijijini umeifuata vyombo vya habari. Shehe wa mkoa vyombo vya habari havifuati, vyombo ndio vinamfuata. Sasa kati ya wewe uliotoka kijijini na shehe wa mkoa, nani anayetafuta kiki? Kwa watu wenye akili watagundua wewe ndio unatafuta kiki, kwa sababu wewe kama sio sakata. Na ndio maana hata aliyewasilisha ile video yako ameandika kwamba sakata la Dr. Mwaka laibua mashehe. Kwa hiyo ina maana wewe bila shehe tukio hili la Dr. Mwaka wewe usingejulikana pia. Sasa wewe ndio unatafuta kiki. Lengo langu mimi sio kukukosoa, lengo langu nataka urekebishe kauli zako, kwa sababu nashukuru kwamba ni kweli unaonekana elimu unayo, kuna vitu vingi umenukuu hadithi. Ni kweli hadithi zote za kweli, kama aya umenukuu zote za kweli, lakini umezinukuu mahala gani? Inawezekana umenukuu sio mahala pake. Kwa sababu sasa kitu ambacho pia shehe na wewe nataka nikukumbushe, ninaamini kuwa unajua na wewe kwamba sisi katika Uislamu dua ni ibada, na shekhe alizungumzia swala la kwenda kuombewa kwa asiyokuwa Muislamu, hiyo haifai, na ni kweli haifai, ndio Uislamu unavyotaka hivyo. Sasa usimpende ng'ombe mpaka ukaamua kumpa nyama ale. Ng'ombe ana chakula chake ni majani tu. Sasa ukitaka kumpamba utaka kusema oh, yeye amekosea, Dr. Mwaka yuko sahihi. Yuko sahihi kwa upande gani? Kwa sababu alichokikosoa shekhe ni kile alichozungumza Dr. Mwaka kwamba Muislamu anaweza akaenda akaombewa dua na Mkristo, na Mkristo pia anaweza akaenda akaombewa dua na Muislamu. Je, katika Uislamu hii sheria inasemaje? Wewe umesema shehe wetu kutoka kijijini, sijui kwa sababu tu uchovu wa safari, wewe umesema kwamba Dr. Mwaka hana makosa. Sasa tuangalie kati ya wewe na shekhe nani anafaa kurekebishwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min wa imadu dini wa nuru samawati wal ardi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua ni silaha ya mu'min na ni nguzo ya dini, wa nuru samawati wal ardi, na ni nuru ya mbingu na ardhi. The believer weapon are the prayer, encounter the trouble and the enemies of Allah. Kwa hiyo dua unavyoambiwa kwa muumini ni ibada, yani ambayo yani katika kuondoa matatizo aiza maadui, unaona? Kwa hiyo dua ni ibada. Alafu tunatuambia kwamba the prayer are the pillar of religion, yani dua, unaona, dua ndiyo nguzo ya dini. Sasa unapotuambia kwamba Dr. Mwaka yuko sahihi kwa maana ya kwenda kuombewa, mimi nataka niko hiki kipengele tu hiki cha dua hiki, kwa sababu ndio source, naona hiki mnakikwepa alafu mnamlaumu shekhe. Kama haitoshi, pia hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna maneno na hii Tirmidhi amepokea hadithi hii, anasema ad-du'a huwa al-ibad. Bado anasisitiza kwamba dua ni ibada. Hadithi nyingine ambayo nasema ad-du'a mukhul ibada, pia dua ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo dua ni kitu ambacho uwezi Muislamu kwenda kuombewa na mtu mwingine, kwa sababu unaombewa kwa nani? Ndio shekhe akanukuu aya. Sasa hii aya nataka tuisome. Kwa hiyo shekhe yuko sahihi, Sheikh Alhadi Mussa yuko sahihi kwa sababu alichokunukuu ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenukuu aya katika surati Radi. Kwa hiyo kama umeisahau na kukumbusha, Sio maneno kwamba shekhe yeye ndio akasema hayo maneno, hapana, ni dua, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe amenukuu aya hii na ianzia mwanzo. Katika klipu nyinyi mmeweka kipande kile alichozungumza tu, ni mwisho wa maneno ya aya ya surati Rad aya 14. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasit kafai ila alma'i yablugha fahu wama du'aul kafirina illa fi dhalal. Kwa hiyo shekhe alichonukuu, unaposema hayuko sahihi, anajikweza, anatafuta kiki, sijui nini, alichokizungumza hapa shekhe amenukuu aya. Mwenyezi Mungu anasema lahu da'watul haqq, kwamba yeye Mwenyezi Mungu kwake tu Allah ndiyo kwenye haki. Unaona? Kwa hiyo dua za sahihi ni dua ambazo anaomba Allah. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao wanaomba kinyume cha kumuomba Allah, la yastajibuna lahum bishai illa kabasit kafai ila almai yablugha fahu. Kwa hiyo hapa wanayemuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni kama vile mtu anayeanyoshea maji mkono na hali ya kuwa maji yale hayamfikii. Wama duaul kafirina illa fi dhalal, na haiwi dua ya kafiri isipokuwa ni udhalili, yani ni makosa tu matupu. Kwa hiyo aya hii ambayo inaeleza wa kuomba kweli ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao wanaowaomba badala yake Mwenyezi Mungu hawajibu chochote, bali ni kama mwenye kunyoosha viganja vyake kwenye maji ayafikie kinywani, lakini hayafikii, na maombi ya makafiri hayako ila ni katika upotofu. Sasa kilichonukuliwa na shekhe alinukuu aya. Kwa hiyo hukumuni hii aya ambayo ndio Allah akasema, msionekane kwamba shekhe kakosea katika sehemu ambayo kapatia. Lakini katika jambo la msingi ambalo nataka kulisema, zipo hadithi nyingi, zipo aya nyingi kwamba msimuombe, fala tad'u ma'allahi ahadan, msimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu mwingine. Sasa wewe kama Muislamu, sisi kuwaombea wasiokuwa Waislamu haina tatizo, kwa sababu uhakika ni kwamba tunaomba kumuomba Mwenyezi Mungu wa kweli, na ndiyo ilivyo na ndiyo imani yetu. Kwa hiyo sisi dua ni ibada. Kwa hiyo Muislamu kwenda kuombewa na asiyekuwa Muislamu ni makosa, kwa sababu unaombewa kwa Mungu mwingine ambao Qur'ani imekataa, Mtume kakataza, Uislamu umekataza. Ila Muislamu kumwombea asiyekuwa Muislamu ni sawa kabisa. Hiyo imethibiti, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ashai kuomba dua hizo. Sasa inapokuja shutuma, mbona wewe ushai kuombea, tushai kuona kwenye hafla ushai kuwaombea wasiokuwa Waislamu. Muislamu hajazuiwa kumuombea asiyokuwa Muislamu. Kwa sababu sisi ni mfano leo, yani wewe unataka uwalazimishe mfano watu leo tunavyokusudia kwamba hata Wakristo wenyewe wanajua kwamba mfano hata kuchinja ni ibada. Kuchinja ni ibada, lakini hata Wakristo wenyewe wanajua kwamba Waislamu tendo la kuchinja kwao ni ibada, na ndio maana hata mtu ambaye anaishi sio Muislamu, anaishi na aliyekuwa Muislamu, anajua kwamba ili niweze kumchinja mnyama lazima nimpelekee Muislamu ili Muislamu na yeye aweze kula. Hii ni jambo la ibada, kuchinja pia ni ibada. Sasa unaposikia dua, dua pia ni ibada. Ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, wa imadu dini, na pia ni nguzo katika dini. Kwa hiyo shekhe bado yuko sahihi na haina maana sisi tunamtetea Sheikh Al-Hadi Musa, hatutaki kumsemea. Yapo mambo mengi aliyofanya. Baadhi ya ndugu zangu ambao wamejaribu kutoa mchanganuo wa haya, ikiwemo kina Sheikh Mwaipopo, mpaka amiri wangu Sheikh Rajab Juma Al-Kushairi pia amezungumza, Sheikh Shaweji, wengi wamezungumza, Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Sharifu Majini, wamezungumza wengi, Profesa Mazingi, wote wamezungumza, lakini sisi ndio tunajua BAKWATA ni nini, kwa sababu sisi kama wahadhiri hatuwezi kufanya kazi ya dawa, lazima tufanye kazi na taasisi ya BAKWATA. Lakini pia taasisi ya BAKWATA si kama ile ya zamani ambao watu walikuwa wanaichukulia. Kwa hiyo kuna watu wanachuki tu, unaona. Sasa katika hoja ambazo ndugu yetu alikuwa anajaribu kuhoji kwamba inaonekana kwamba Sheikh Al-Hadi Musa yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, kahoji kwamba hiyo kamati ya maridhiano kwenye katiba imeandikwa sehemu gani. Mimi naona ushauri wangu mzuri ni kwamba kutana nao hiyo kamati, ndio utaijua kwenye katiba imo au haimo. Lakini kwa sababu inawezekana ndugu yetu, kwa sababu umetoka kijijini umekuja mjini, ndio tunakukaribisha mjini hivyo.
Lakini kwa kusema kwamba Sheikh Al-Hadi Mussa yeye anatafuta kiki, hapana, sio kweli, kwa sababu vyombo vya habari vinamfuata yeye ofisini, sio yeye anavifuata vyombo kama wewe ulivyotoka kijijini kuifuata vyombo Dar es Salaam. Kwa hiyo pia kuna kazi ya dawa, waachiwe watu wa dawa kwa sababu wana ujuzi wa kufikisha. Ukiwa na hasira huwezi kufanya kazi ya dawa, si kila shekhe kuwa anaweza kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo lengo langu mimi ni hapa kwenye kipengele cha dua, wama duaul kafirina illa fi dalal. Kwa hiyo shekhe alinukuu aya, kwa hiyo asihukumiwe kwa sababu amenukuu aya. Hoja ya kwamba kuna mabaya ambao aidha yamefanyika, kilichopo ni kwamba Dr. Mwaka alichokifanya yeye katika mazungumzo yake kwenye klipu yake aliyoitoa, ameweka picha ya shekhe mbele, ni kama vile amempointi moja kwa moja. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba yeye wakati anakosolewa kuhusu kwamba haiwezekani Muislamu kwenda kuombewa, haiwezekani Muislamu kwenda kuombewa na asiyokuwa Muislamu, kilichotakiwa ukifanye wewe, yeye alitakiwa atulie, aidha amwambie shekhe, basi nimekosea. Lakini sio kwamba unapoonywa katika jambo wewe unanayo unatoa la kwako. Yaani ni mfano haya mambo yashawahi kutokea. Kipindi kuna ndugu yetu ambaye alikuwa anaimba mziki, lakini baadaye aliacha mziki akaamua kuungana na taasisi za mihadhara kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa, lakini baadaye akarudi kwenye mziki. Alivyoulizwa akatoa sababu na akasema, atakaye nishutumu mimi nitatoa mabaya yao, kwa sababu hata wao wanaonekana wako kwenye dini wana mabaya yao. Akasimama Mazinge akasema tunataka mabaya uyatoe. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni katika hali ya kujitetea, lakini mimi nina uhakika kabisa kama ni busara nzuri ni kwamba ilitakiwa Dr. Mwaka yeye aidha akutane na viongozi wa dini, aweze aidha kuomba radhi katika yale ambao, kwa sababu umefikisha dawa ambao sio ujuzi wako. Ni kweli kwamba kila mtu anaweza akasema, lakini kila cha kusema pana mahala pake. Kama angekuwa amesemea nyumbani kwake wako wawili au sasa, ni kitu ambacho ulichokizungumza kina athari, kwa sababu utawashawishi watu wengine wataenda kuombewa. Mtu anaenda anaomba kinyago eti kwa sababu anatafuta tiba. Hapana. Kwa hiyo dua ni ibada. Labda katika mambo mengine ambayo yamenisababisha niseme, ndugu yangu Saidi Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, mhadhiri mwenzangu, ambaye amezungumza kwamba katika mazuri ambayo ameyafanya Musa Al-Hadi, Sheikh Musa Sheikh wa mkoa, ni mengi tu aliyoyafanya, na akataja mfano kuna ambao walikamatwa kule Msumbiji wakiwa miongoni mwa waliowataja na mimi nimo. Na ni kweli shekhe, kuna jitihada nyingi zimefanyika, japo kuna wengine pia wamefanya jitihada wakiwemo wahadhiri wenyewe pamoja na shehe wa mkoa pamoja na mufti, lakini mufti alimkabidhi shehe wa mkoa kwamba shughulikie hilo jambo, hawa vijana watolewe. Na ni kweli sisi tulivyokuwa Msumbiji ni mambo mengi ambayo yamejitokeza, lakini alitumwa mtu kutoka Ikulu akatufata tukiwa kwenye gereza la kijeshi Mueda. Ni kweli jitihada zimefanyika, na tulivyorudi klipu zinaonyesha hizo. Shekhe wa mkoa tulikutana naye kwenda kutoa asante na atuombee dua, na tumefanya hivyo. Kwa hiyo habari zilienea katika mitandao kwamba kuna mashehe watatu wamekamatwa, wahadhiri wamekamatwa katika nchi ya Msumbiji. Ni kweli hilo jambo, na miongoni mwa watu hao ni mimi, akiwemo Sheikh Shafili Shomari Pango na ndugu yetu ambaye kwa jina maarufu sana Mheshimiwa Spika msomaji Hamidu Omar. Imana ndio watu ambao tulipata haya matatizo, na ni kweli kwamba viongozi walifanya kazi mpaka sisi tumerudi tukiwa salama. Kwa hiyo ni kweli katika mambo ambayo ukiacha ambao mimi nazungumza ambao yametokea na hayo yanaonyesha, ushahidi unaonyesha hivyo, kama mnavyoona taarifa hizo ambazo nitaziachia hapo, mtaziona ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao, sisi tukiwa tuko ndani. Kwa hiyo tunachokizungumza, tunazungumza vitu ambavyo tunavijua. Kwa hiyo watu waache chuki. Kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Shekhe alichonukuu ni aya, hakunukuu maneno yake wala hakunukuu kabla ni katiba ya BAKWATA. Hapana, alichonukuu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwanza kazi ya hapa, nyinyi mnaomkosoa Sheikh Ali Musa, kwanza pitieni hiyo aya Surati Radi, na wakumbusha ni sura ya 13 aya ya 14. Ipitieni kwanza hiyo aya, alafu ndio mhukumu shehe. Kwa hiyo mimi natanguliza hilo kwanza. Ila kama kuna mwingine ana zaidi, mimi nakaribisha pia. Kama kuna mtu anahitaji kunikosoa, anikosoe ila kwa ushahidi. Lakini lengo la hapa mimi sio ushabiki, ni kutaka kueleza, kunyoosha hapa ambapo wanapaficha, wanasema Shekhe nani Dr. Mwaka hakusema jambo baya. Kusema kwamba watu wapo waovu sio kwamba yeye alichonukuu ni kwamba yeye alikuwa anajibu shutuma kwamba yeye amekosolewa kwamba kuwashawishi Waislamu wakaombewa na wasiokuwa Waislamu ni makosa. Sasa yeye akataka kujibu kwa shutuma kwamba mtu aseme su.
Nisafiri kutoka kijijini kwangu Mimi naitwa Sheikh Abdurrahman. Naitwa Sheikh Abdurrahman bin Musa Lutenga. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeweza kusoma maneno ya Allah, nimeweza kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutokana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ndani ya nchi yetu, hususan mkoa wa Dar es Salaam, kimenifanya nisafiri kutoka kijijini kwangu, mkoa mbali kabisa, na kuja hapa Dar es Salaam ili tuweze kuongea na vyombo vya habari na kuliweka wazi hili swala kwamba nini usawa na nini sicho usawa. Ndugu zangu, hivi karibuni kuna swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii na limekuwa ni gumzo kwa watu wengi. Hivi karibuni ndugu yetu Dr. Mwaka akiwa kwenye kipindi cha TV akihojiwa, alitamka ya kwamba ikiwa Muislamu ataenda kwa Mkristo kuombewa au Mkristo akaenda kwa Muislamu akaombewa, akiwa anaamini kwamba kuna kuombewa kuna manufaa kwake, hakuna ubaya. Ukiangalia ile klipu ya Dr. Mwaka, hakuna neno baya aliloliongea pale, ama akishajiisha watu waende kwenye dini mseto. Alikuwa akiongelea kwa maana ya kwamba watu wanatibiwa, ni imani ndio inayofanya mtu apone. Kama Muislamu anaamini kwamba yeye tatizo lonalo akienda kwa mchungaji akaombewa kuhusu tiba, hakuna ubaya. Na Wakristo wapo ambao wanaamini kabisa kwamba wakienda kwa mashehe, kwa maustadhi,
Halafu bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, hawa Wakristo umewaita makafiri.
Wama duau lkafiruna illa fi dhalal, haiwezekani. Wama duau lkafiruna illa fi dhalal.
tukakwambia shekhe tuongoze vizuri, lakini sasa shekhe unakwenda vibaya. Na hili lazima nataka niseme kabisa, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam unakwenda vibaya. Nimekuwa nikufuatilia mara nyingi, unakaa kwenye mitandao kutafuta kiki ambazo hazina maana, hazina maana kabisa, zinakuondoa kwenye uhalisia wa kuwa shekhe wetu.
Wahadhiri wa Kiislamu kutoka Tanzania wafichwa kusikojulikana nchini Msumbiji. Wahadhiri hao wanne wa Kiislamu walioalikwa nchini Msumbiji, Ustadh Suleiman Mbogo, Ustadh Shafi Pango, Ustadh Hamid Omar na Ustadh Said Musa, walioalikwa nchini Msumbiji katika mji wa Nampula kwa lengo la kufanya mjadala wa kidini, wanashikiliwa na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa polisi wa uhamiaji wa nchi ya Msumbiji. Wahadhiri hao walishikiliwa tarehe 27 mwezi wa 10 2019 kwa mahojiano. Tupate taarifa kamili.
Taarifa zao ni hivyo, ni kwamba wale jamaa walikuwa wameitwa kwenye debate katika mji mmoja unaitwa Nampula.
Ndio.
Kuna Wakristo walikuwa wametoka huko Tanzania wamekwenda kule, wakaingia, kuna sehemu moja kuna kambi ya wakimbizi, wakafanya mkutano, wakaritadisha watu kama 70.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wa kule wakaona kwamba sisi hawa watu hatuwezi kuhoja kwa sababu wanasoma Qur'ani kama unavyojua Wakristo wanasoma Qur'ani, hadithi zile.
Ndio.
Wakaona nusura ambayo wanaweza wakaipata ni kuwatumia wahadhiri wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo wakapendekeza awepo Ustadh Mazinge, awepo Dr. Sule pamoja na wahadhiri wengine, lakini walikuwa wakiwasiliana naye ilikuwa ni Ustadh Shafi.
Ndio.
Sasa basi, kwa sababu kina Ustadh Mazinge yuko zake yuko Mwanza, Dr. Sule alikuwa yuko Mombasa Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo ikatengenezwa task force ya kuanza kuwahi kwanza, kwa sababu mkutano ulibidi uanze Jumatano yani ile.
Ndio.
Kwa hiyo wakaomba watu watangulie, alafu kina Dr. Sule tutakuja kufuatia baadaye. Kwa hiyo akaondoka Shafi, akaondoka na msomaji Hamidu pamoja na bwana mmoja Mbogo na kijana mmoja anaitwa Said Musa.
Ndio.
Waliondoka asubuhi au mchana hivi siku ya Jumamosi. Wakafika mpaka boda pale Newala, wakavuka salama, wakawasiliana huku vizuri tu kwamba sasa ndo tunavuka tunaingia Msumbiji. Kwa hiyo wakaingia boda upande wa Msumbiji kule katika eneo linaitwa Mueda.
Ndio.
Walipofika kule sasa wakaja wale bwana wakazuiwa.
Ndio.
Wenyeji wao wakatoka Nampula kuja kuwapokea huku boda, ndo wakakuta taarifa hizo kwamba Kulikuwa na watu hapa wamekuja, watu wa dini wameonekana kila kitu, lakini wamechukuliwa. Walipokuwa wanafuatilia fuatilia kuweza kujua nini ambacho kinachoendelea, wamekamatwa. Haya, wako wapi?
Ndio.
Ikawa hakuna ushirikiano wa namna yoyote. Kwa hiyo sisi tulivyoona vile taarifa zimekuja, tukawa tunasubiria subiria tuone nini ambacho kitakachotokea.
Ndio.
Tumejaribu kupiga piga simu na kutoa taarifa kwa Interpol, vile kutoa taarifa, tumetoa taarifa polisi kawaida, tumetoa taarifa katika baadhi ya maeneo ya watu wa viongozi, ili tuone kwamba nini ambacho kinachotokea.
Ndio.
Tokea ile siku ya Jumapili tukaona kwamba impact yake, majibu yake yanakuja ni madogo, yani hatuelewi, yani wanatuambia tufanye subira tu, lakini subira tu tunapata responding kwamba wako vipi, wako sehemu gani, nini kinaendelea. Kwa hiyo
Karibu katika kipindi maalum cha Yaliyojiri Wiki Hii. Habari kuhusiana na ndugu zetu walinganiaji wa dini ya Kiislamu waliokamata nchini Msumbiji. Habari kamili zimetufikia kutoka katika ofisi ya msemaji wa Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania, yani UWAKTA. Tunapenda kuwajulisha Waislamu na Watanzania kwa ujumla kutokana na taarifa ya mwanzo inayoelezea kushikiliwa na ndugu zetu Ustadhi Suleiman Mbogo, Ustadhi Shafi Shomari na Ustadhi Hamidu Omar. Umoja wa Wahadhiri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa pamoja tumefanikiwa kupata uhakika wa walipo ndugu zetu na hali zao kwa ujumla. Jambo jema, ndugu zetu wanashikiliwa na jeshi la polisi la Msumbiji, na hii ni kutokana na hali ya usalama katika njia walioitumia kuingilia katika nchi hiyo. Walichukuliwa kwa ajili ya mahojiano na kutaka kujiridhisha kuwa ndugu zetu hao ni watu wasio na tatizo na wapo katika hatua za mwisho kabisa za uchunguzi huo. Ofisi ya Umoja wa Wahubiri wa Kiislamu Tanzania kupitia msemaji wake iliendelea kusema, jambo jema zaidi ni kuwa ndugu zetu wako salama kimwili na kiakili, hawajafikwa na tatizo lolote na wamekuwa wakitazamwa kwa uangalizi mzuri huko walipohifadhiwa. Pia kuna taratibu zinakamilishwa na insha Allah zikikaa sawa tutakabidhiwa mashehe wetu, alhamdulillah. Tunatumia fursa hii kuwashukuru viongozi wetu katika jeshi la polisi hapa nyumbani, lakini pia walinzi wa amani huko Msumbiji. Tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa mabalozi wetu wote wawili na tuna imani mchango wao una nafasi ya kulimaliza hili haraka. Shukrani za dhati kwa ofisi ya mufti wetu na shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hakika walikosa usingizi kwa ajili ya kujua hali za vijana wao na Mola amelifanya jambo kuwa jepesi. Shukrani kwa Watanzania na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki walau katika kufanya dua kuombea ndugu zetu. Mola atubariki sote kwa ujumla wetu. Kwa taarifa hii tunawaomba waumini na viongozi wote wa misikiti na mashehe na Waislamu wote kwa ujumla kushirikiana na kuendeleza dua na maombi maalum kwa ajili ya ndugu zetu.